Somo letu la leo linasema madhabahu iliyovunjika. Mwanzo sura hiyo ya 8 mstari wa 20 tusome.
Anasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Hiyo Bwana imeandikwaje?
Kwa herufi kubwa.
Akamjengea Bwana madhabahu. Fundi mitambo hatujamsalimia. Oh, jamani, fundi mitambo, fundi mitambo. Halafu akafanyaje?
Akatwaa katika kila mnyama aliye safi.
Akatwaa katika kila mnyama aliye safi.
Na katika kila ndege aliye safi.
Na katika ndege aliye safi.
Akavitoa sadaka za kuteketezwa.
Akavitoa sadaka ya Kuteketezwa.
juu ya madhabahu.
Juu ya nini?
Juu ya madhabahu.
Mwanzo 12:7. Tuangalie kidogo tu alafu tuende sasa tunakotakiwa kwenda.
12:7 Bwana anasema, Bwana akamtokea Abraham.
Bwana akamtokea Abraham.
Akasema, uzao wako nitawapa nchi hii.
Nitakupa nchi hii, ndiyo.
Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Abraham naye akamjengea Bwana madhabahu. Sijawaambia habari ya Abeli. Alijenga madhabahu akatoa kafara. Fungu la 8, 12:8.
La 8 anasema, kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli.
Ndiyo.
Akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi.
Upande wa magharibi.
Na Ai upande wa mashariki.
Upande wa mashariki.
Akamjengea Bwana madhabahu huko.
Akajenga madhabahu hapo.
Akalitia jina la Bwana.
Akalitia jina la Bwana. 13:4.
13 anasema.
13:4. Yaani
13:4 anasema, napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza.
Ibrahimu alitoka baadaye akarudi tena hapo penye madhabahu.
Naye Abrahamu akalitia jina la Bwana hapo.
Akalitia jina la Bwana wapi?
Hapo.
Hapo kwenye madhabahu. Kwa hiyo madhabahu, ukiondoa madhabahu umeondoa Mungu. There is no any communication then. Ukiondoa the tabernacle, ukishaiondoa madhabahu, hakuna tena mahali pa kuwasiliana Mungu. Madhabahu iliwasilishwa, iliwakilisha pia maombi. Kumbuka somo letu linasema madhabahu iliyovunjika. Mwanzo 22:9. Nataka uone kidogo madhabahu. Kama nadhani imeandikwa kidogo kwenye Biblia, tunaweza kusoma mpaka ikafika jioni. 22:9, twende.
Mwanzo 22 fungu la 9. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko.
Akajenga madhabahu hapo alipoambiwa na Mungu. Alafu
akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanae.
Akamfunga Isaka mwanae.
Akamweka juu ya madhabahu.
Akamweka juu ya madhabahu.
Juu ya zile kuni.
Juu ya zile kuni. Alafu
fungu la 10 anasema, Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanae.
Halafu
ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. 12 anasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo kunizuilia mwanao wa pekee.
Hivi wapi panaeleweka? Madhabahuni. Ndipo Mungu anakutamkia, sasa ninajua ya kwamba unanipenda. Sasa mara nyingi Mungu kwa neema yake hamkutangaziwa, lakini basi ndo tangazo. Kuanzia leo tunaanza maombi ya kurejea madhabahuni. Haleluya. Tutafanya kila jioni kuanzia saa 10:30 au saa 11. Kila jioni mpaka Sabato ijayo. Njoo tujifunze. Njoo tu tujifunze. Nitawaambia hapa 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 ndipo watu safari imekwama. Madhabahu ikishaharibika, yote mnayoyaona yakiendelea Iwe ni nyumbani, iwe ni kanisani, iwe kwenye makundi ya kijamii, yote mnayoyaona, madhabahu ikishabomoka, there is no any other good thing. Hakuna kitu kingine kizuri, hakuna chema mtu ataona. Madhabahu ikivunjika, hutaona jema lolote. Lakini sikiliza, hii madhabahu, unakumbuka kipindi fulani ndani hapo kwenye madhabahu, ukiingia huko pembeni kulikuwa na kiti, si ndio? Yes. Hapa na bahati mbaya hapa kaduda kanaonekana kadogo sana na sina point. Sanduku la agano lilikuwa huko ndani, na hapo walikaa makerubi wawili wafunikao, lakini ndani yake kulikuwa na amri za Mungu. Kama madhabahu haipo, elewa na hicho kitu hakipo. Uwepo wa Mungu haupo. Na Israeli mara moja wakatekwa, Daudi akiwa mfalme, jamaa yule wa Filisti wakabeba na sanduku la agano. Ulimsikia Daudi anatoa kafara wapi sasa? Sasa alikuwa anaomboleza tu, Mungu afanye namna ili lirudi. Na Mungu akawatwanga kule Wafilisti. Mungu Dagoni alisanamu likubwa lilikuwa limejengwa mpaka huko juu, likaanguka chini. Wakasema labda kulikuwa na mtikisiko tu, ngoja tulijenge. Wakalijenga tena. Kesho yake sasa wakalikuta lote chini kifudifudi. Wakasema huyu Mungu wa Israeli ni mkali, rudisheni Mungu wao. Kwa hiyo wakarudisha sanduku la agano. Na hapo ndipo Daudi aliposikia sanduku linarudi, Biblia, akaruka akacheza hadi nguo ikamdondoka, nguo ikadondoka mwanaume. Na hapo watu wanatumia hilo fungu, tucheze tuimbe. Wewe hiyo staili hata haijulikani. Staili gani ya kucheza mpaka watupa nguo? Sasa sikilizeni, hii madhabahu iliendelea kuwepo, na sasa akatokea mfalme mmoja aliyeitwa Ahabu. Mwambie jirani yako Ahabu. Ahabu alipoanza kutawala, alikuta Israeli wakimjua Mungu na madhabahu ipo, ila yeye akamuoa mwanamke mmoja aliyeitwa Yezebel. Ha? Na unajua unaweza ukawa na mke hapa alafu ni Yezebel humo ndani. Anakujaza misanamu na kujaza miungu. Na wewe baba unabidi ukubali tu. Ka Yezebel kakitawala, ndugu yangu, huwezi kumkumbuka Mungu. Ila sio Igoma, halo. Hatuzungumzii Igoma, tunamzungumzia Ahabu. Ahabu akaabudu miungu mingine, akavunja mahali pa Bwana, akasimamisha Ashtoreth na Mabaali na Maashera, ndio wakawa miungu wa Israeli. Yaani Israeli aliyepaswa apige magoti amwabudu Yahwe, Mungu aliye hai, akaanza kuabudu vitu vingine. Hapa ndipo kuna dhambi zetu nyingi, dhambi za uongozi. Hapo ndo watu tunakosea. Ama leader, mimi si ni kiongozi jamani? Sina wewe ni kiongozi. Ukiwa baba wa mji ni kiongozi. Ni wangapi wanaofanya ibada ya asubuhi na jioni hata usiku basi Kwa uaminifu, bila harara. Maana zile za ibada za sasa zilishavunjika. Asubuhi Bwana Yesu, wahini basi mbona mnachelewa? Nitague saoi. Ukishaona hizo dalili nyumbani, huna madhabahu. Haipo. Ilishavunjika muda mrefu. Huna. Yaani mnasubiri kwanza, mnakula ugali, mmeshachoka, matumbo yameshachoka. Usiku hiyo watoto vinaanza kuhingela. Kuhingela ndio kufanyaje? Kusinzia. Watoto jua la rohoni mpendamo. Hey, madhabahu ipo kweli hapo. Kuna madhabahu hapo. Maombi ya kupiga magoti, unainama kifutifuti, mtu anasinzia direct. Ameinamia kwenye kiti. Alafu nadhani madhabahu hiyo iko hai hiyo. Sikilizeni, Mungu anawataka watu wake kurejea madhabahuni. Hapo pakivunjwa hapo. Sasa ni wangapi wanafanya bila harara? Yani hawana wasiwasi, ha? Wanatenga kabisa lisala ibada asubuhi, lisala ibada jioni. Wanasoma Biblia, usomaji wa mpango wa Biblia, wanasoma, wanaona mawazo yaliyotokea pale, halafu wanajifunza na lesoni, na lesoni ya watoto. Wana ngapi tunafanya hivi? Kwani kuna wangapi tunafanya hivi? Na kama hakuna, mbona anapata muda mwingine? Ma stories unaweza ukayaona mengi tu. Ngoja kwanza tusome Biblia. Mambo ya Nyakati, ya Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza. Kwanza turudi hapo. Tusome Wafalme wa Kwanza 9:25.
9:25.
Hebu ngoja anzia 8:64. 8:64.
Wafalme wa Kwanza sura ya 8
64.
64. Maandiko yanasema, siku ile ile mfalme aliitakasa bewa ya katikati iliyokuwa mbele ya nyumba ya Bwana.
Sulemani.
Kwa kuwa hapo ndipo alipotoa sadaka ya kuteketezwa.
Alitoa hapo sadaka ya kuteketezwa madhabahuni,
Na sadaka ya unga.
Na ya unga.
Na mafuta.
Na mafuta.
Ya sadaka za amani.
Zinatajwa hizo kwa sababu maskini aliweza kutoa unga ikiwa hana kanjiwa, hana kakondoo, basi aliweza kutoa hata unga, ilikuwa ni sadaka. Twende.
Kwa sababu ile madhabahu ya shaba,
ile madhabahu ya shaba
iliyokuwa mbele za Bwana, ilikuwa ndogo.
Haikufanyaje?
Haikutosha kuzipokea sadaka za kuteketezwa na sadaka za unga na sadaka za mafuta ya sadaka za amani.
Watu walivyokuwa wanatoa mpaka madhabahu inafurika. Twende 9:25, hiyo hiyo Wafalme
9:25. Maandiko yanasema, na mara tatu kila mwaka.
Na mara tatu kila mwaka Sadaka Sulemani alikuwa akitoa sadaka ya kuteketezwa
Sulemani alikuwa akitoa sadaka za kuteketezwa. na sadaka za amani juu ya madhabahu.
Juu ya madhabahu Ndio.
aliyomjengea Bwana. Akafukiza uvumba.
Akafukiza uvumba
pamoja nazo juu ya madhabahu.
Ndio.
Iliyokuwako mbele za Bwana. Hivyo akaimaliza nyumba.
Nyumba ya Bwana ikaisha, madhabahu. Hivi tunaenda Zayuni, tunaenda wapi? Jamani, tunaenda Zayuni, tunaenda wapi? Wangapi wana matumaini ya kwenda Zayuni kabisa? Kwamba Zayuni lazima nitoboe. Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye Dhambi ilitiawa aliondoa. Bila Yesu siwezi. Ndio maana maombi yale ya asubuhi yananishinda. Ndio maana yale maombi ya jioni nayafanya kwa haraka haraka niwahi usingizi. Lakini je, umewahi kufikiria? Shika simu yako. Shika simu yako. Shika simu yako, si unayo? Shika simu. Shika simu yako. Shika simu yako. Siku wengine mmeacha nyumbani. Shika simu yako, toa kwenye mkoba. Shika simu, shika simu. Umewahi kufikiria? Umewahi kufikiria juu ya simu yako? Vile unavyohakikisha ina charge kila wakati. Umewahi kufikiria vile unavyotamani ibaki kuwa na salio ili uweze kupigia watu? Umewahi kufikiria kwa nini unaitunza vizuri, unaivalisha na cover? Kama haina cover basi unahakikisha ina kamba, inanungera, inakaa shingoni isije ikadondoke ikaharibika. Na mimi nawauliza, simu hiyo ina uzima wa milele? Mbona anatumia muda mwingi kuchati? Yaani mtu yuko busy hata saa ya ibada, mara kanaingia kameza chui kidogo, macho yote hapo, attention hakuna, madhabahu zimeshavunjika. Ndiyo maana tunakusema kwingi kuliko kutenda. Ibada ikishakosa mwelekeo, lazima watu watakuwa wasemaji tu, si watendaji wa neno, maana walishavunja madhabahu na watatafuta point yoyote. Wewe onekana tu kwenye kwaya unatembeaga namna hii kama hatujakuita jina. Wewe onekana tu kwenye kwaya unaimba ka sauti fulani hivi kaziko fanana fanana. Wewe onekana humo kanisani unajitia kimbele mbele. Ha. Sikiliza, madhabahu zikishavunjika ni hatari sana. Falme 12:32. Falme ya kwanza hiyo. 12:32, naomba usome. Alafu tukimbie mahali napotamani tumalize ili Bwana atusaidie. Utakuwa mwendelezo wa hili juma lote.
Wafalme wa kwanza 12.
12 mstari wa 32.
Yeroboamu akaamuru kushika sikukuu katika mwezi wa 8.
Yeroboamu akawaambia Israeli, lazima mkumbuke sikukuu hizi.
Siku ya 15 ya mwezi.
Ndiyo, maana hata ninyi mna makambi,
Mfano wa sikukuu iliyokuwa katikati ya Yuda.
Ndiyo.
Akapanda juu ili kuiendea madhabahu.
Akapanda juu akaiendea nini? Ili ukubalike madhabahu huyo ndoi. Ukishaivunja hiyo, mambo yameharibika. Endelea.
Akafanya vivyo katika Betheli.
Akafanya hivyo Betheli.
Akiwatolea dhabihu.
Akatoa dhabihu.
Wale ng'ombe aliowafanya.
Ng'ombe aliowafanya wameandaa tayari, ndio.
Akawaweka katika Betheli wale makuhani.
Wale makuhani wakadumu kuwepo hapo Betheli.
Wa mahali pa juu.
Mahali pa juu Alipokuwa amepafanya madhabahu.
alipokuwa amepafanya.
Biblia inafika mahali fulani inasema fulani alipotawala akamuondolea Bwana mahali pa juu. Wako wafalme wengi tu wakifuata hapo, walikuwa wakiondoa, wanavunja, wanavunja, na Ahabu ni mmoja wao. Hebu soma na mstari wa 33. Hiyo hiyo sura.
33 anasema, akatoa dhabihu juu ya ile madhabahu aliyoifanya katika Betheli. Siku ya 15 ya mwezi wa 8. Mwezi aliyouwaza moyoni mwake mwenyewe.
Ndio.
Akawaamuru wana wa Israeli waishike sikukuu hiyo. Akapanda kuiendea madhabahu ili kufukiza uvumba.
Hebu tuache hiyo. Twende 13. Sura hiyo hiyo mstari wa 2. Unajua mambo yana huyo Pandisha miungu mingine, nayo akaitengenezea madhabahu.
Wafalme wa Kwanza sura ya 13 fungu la pili.
Unaweza kuanza hata la kwanza tu.
La kwanza anasema, na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli.
Tazama, Akasema,
naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu.
Unajua Yeroboamu alikuwa anamtii Mungu, alikuwa mwasi?
afukize uvumba.
Ninyi watu, si mnasoma Biblia? Yeroboamu alikuwa anamtii Mungu au alikuwa anaasi? Huyu ni mmoja wa watu waliowafanya watu waabudu sanamu. Lakini mtu mmoja ndio tunaanza sasa sura ya 13. Soma.
Narudia kuanzia fungu la kwanza. Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana.
Mtu mmoja katika Yuda akasimama,
akafika Betheli.
Akafika Betheli.
Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu.
Kweli Yeroboamu alikuwa amesimama kwenye madhabahu. Hebu sikiliza swali.
Afukize uvumba.
Hebu sikilizeni kwanza. Nani alipaswa atoe kafara? Mfalme au kuhani? Unamsikia nani amesimama hapo? Endelea.
Fungu la pili. Basi mtu huyu akapiga kelele juu ya madhabahu.
Akapiga kelele akasemaje?
Kwa neno la Bwana akasema, madhabahu.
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 Madhabahu wewe.
Bwana asema hivi.
Bwana anasema hivi.
Angalia. Mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi.
Nani huyo?
Jina lake Yosia. Na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako.
Na ni kweli Yosia alipokuwa mfalme Israel hakuabudu sanamu. Shida ya kanisa leo ni pamoja na haya mambo ya kuwafuata wafalme. Mimi sichukii kiongozi yoyote, awe wa ngazi yoyote, maana ni wapakwa mafuta wa nani? Wa Mungu. Lakini mjue hili kanisa linasimama na kitu kimoja tu, it is written. Leo kuna nyakati tumesikia zaidi anachosema kiongozi kuliko kinachosemwa na neno la Mungu. Ukishaona hiyo hali, uko kwenye hatari. Sina maana viongozi wasiheshimiwe wala wasisikilizwe, lakini kila kitu kisemwacho lazima waenende kwa sheria na ushuhuda. Pasipo hiyo, no morning, hakuna asubuhi. Iwe ni wazee wa kanisa hapa, iwe ni wazee wa kanisa wapi, kama si kama ilivyoandikwa, ya madhabahu ni nyingine. Yosia alikuja akamaliza kabisa. Na sasa kwa sababu ya muda sitamaliza kuwasoma hao wafalme wote. Twende sura ya 17 mstari wa kwanza. Anzia pale.
Wafalme wa Kwanza sura ya 17 fungu la kwanza. Basi Eliya Mtishbi.
Hebu subiri kidogo. Ahabu alipoanza kutawala, alifanya ya kwake. Naomba umsome tu kidogo hapo. Wafalme wa Kwanza 16:32. Ahabu alipoanza kutawala tu, hakujenga madhabahu ya Bwana, akajenga nyingine. Twende. Wafalme wa Kwanza 16:32.
Anasema akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali.
Alimjengea nani? Umesikia alimjengea Bwana?
Baali.
Unajua, ngoja niwaambie, kuna madhabahu humu kanisani tunazifanya kule nyumbani. Na ngoja niwaambie, madhabahu ya nyumbani ikiharibika, madhabahu ya kanisani imeharibika. Narudia, madhabahu ya nyumbani ikiharibika, kanisani pameshaharibika. Ahabu kwa sababu tayari alimuoa Yezebel, muabudu miungu, akashirikiana naye, tayari ibada ya nyumbani haiwezi kuwa Ya kumwabudu yule Yahwe. Lazima akubali. Kama kwani unanipenda, mbona unanitengenezea miungu yangu? Mimi naona ndanganya tu. Oh bana, mimi nakupenda bana. Kwani kuna nini? Hata nusu ya ufalme naweza nikakupa. Hebu rudia hilo fungu. Akafanyaje?
Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali.
Akamjengea Baali madhabahu. Sasa 17:1 sasa. Kishaanza maneno hayo, Mungu ana namna ya kukusaidia, ya kunisaidia.
Wafalme wa Kwanza sura ya 17
17:1 soma.
Basi Eliya Mtishbi.
Eliya. Eliya Mtishbi akafanyaje?
Wa wageni wa Gileadi.
Huyo alikuwa kabila la Gileadi ndio.
Akamwambia Ahabu.
Sikiliza, yani hakuna mjadala. Na sasa ndo wanatakiwa akina Eliya saa hii.
Kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo.
Kwani umesikia amefika mfalme uishi milele? Umemsikia?
Hapana.
Yaani alipofika kuona na uso kwa uso na Ahabu, anamwambiaje? Kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo.
Mungu wa Israeli aishivyo. Ambaye ninasimama mbele zake.
Na ninasimama mbele yake hivi.
Hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii.
Hakuna umande wala mvua.
ila kwa neno langu.
Miaka hii yote ilikuwa mingapi? 3.5. Mpaka kwa neno langu. Biblia inasema. Habari ni njema, habari ni mbaya. Bado kwa huyu mfalme ilikuwa haoni shida. Oh, unajidai na kama msimamo. Fikiri ukishapewa kazi sasa ndio maneno akali namna hiyo. Unajidai na kama msimamo. Wewe sikilizeni watu wa Mungu. Yaani akina Eliya wakitaka kusema ndo hayo. Jidai. Ushawaona. Yaani lazima Yeremia, Eliya hakuwa nabii wa kwanza, alikuwa hapa manabii wengine wakubwa tu. Hakuwa wa kwanza. Kwa hiyo sema mbona tulishawaona? Mbona hawa kina Isaya tulishawaona manabii wakuu. Eliya atatajwa kwenye manabii. Mbona tumesoma magombo makubwa? Kwani wanamuelewa? Hawezi kueleweka huyu. Biblia inasema ni kweli mvua haikunyesha. Miaka mingapi? 3.5. Na ilipoisha, twende sura ya 18 mstari wa kwanza.
Imeandikwa. Ikawa baada ya siku nyingi.
Ikawa baada ya siku nyingi.
Neno la Bwana likamjia Eliya.
Neno la Bwana likamjia tena Eliya.
Katika mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu.
Kusema.
Kusemaje?
Enenda.
Nenda.
Ukajionyeshe kwa Ahabu.
Kajionyeshe tena kwa Ahabu.
Nami nitaleta mvua juu ya nchi.
Na sasa nitaleta mvua. Madhabahu ikishavunjika ni process kuirudia. Na mimi nawauliza watoto wa Mungu, tuulizane tu maswali rahisi. Hivi anayesababisha taabu hivi kwa Israeli ni nabii wa Mungu au ni mfalme? Halo? Jamani, ni nani? Ni mfalme. Na Ahabu alikuwa akiwakamata manabii anawachinja. Kila anayetabiri habari za kweli za neno la Mungu anachinjwa huyo. Anachinjwa huyo. Obadia. Ndio, sijui ndio mlilipatia lile jina pale. Akawachukua wale manabii. Walikuwa 100.
50 akawaficha kwingine, 50 akawaficha kwingine, ili wasiuawe na mfalme. Na sasa hapo katikati, baada ya kuwa Eliya amesema na kweli mvua ikunyesha, njaa ni kali, na Biblia inasema katika Samaria watu wakawa wananunua mavi ya njiwa. Unapimiwa kabisa kilo, kama kilo ya unga wa ngano mkale, kwa sababu ya mfalme aliyesimamishwa hapo mahali pa madhabahu ya Mungu. Nawaambieni watoto wa Mungu, kanisa la Mungu, sisi kama jamii ya hapa Igoma lazima tufikirie there is something wrong we did. Tumeshafanya. Lazima kuna mahali tumekosea. I sometime na mimi niko kwenye grupu lenu humo, huwa naangalia mnavyojibishana mle ndani. Listen, hili ni kanisa la Mungu hivi tulivyo hapa ndani. Tuna kanisa la Mungu mtandaoni. Kundi la kanisa lile linapokuwa grupu la kanisa, that is God's church. Hilo ni kanisa la Mungu. Hawezi mtu tu fulani akasimama hapo akaanza kusema ya kwake. Kama ambavyo tunaheshimiana humu kanisani, hata tukienda huko kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye wapi, tufanyeje jamani? Vinginevyo tunatafuta kuwa kile mtu fulani anajiitaka kigogo, ka taasisi fulani ka kuhakikisha kanachafua tu serikali. Na hata kwetu huku kanisani kametokea. Sio hapa. Hapa. Huko nilienda huko nikaenda nikakumbana huko na majarida mengi yameitwa Mwewe. Kazi yake ni kuchafua viongozi wa kanisa, kutukana, kuzungumza mambo gani. Mimi nilishasema, na huu ndio msimamo wangu. Hivi mimi hata awe nani akipata nafasi aitumie, aitumie kwa kadri alivyopewa na Mungu. Akiitumia kwa wema, glory to God. Akiitumia kwa ubaya, Mungu ndiye anayejua. Ndiye anayejua kuwajibisha. Sio kazi yangu kufanya kazi ya Uza, kulishikilia sanduku kana kwamba litaanguka, nitaishia laana na kufa hapo hapo. Acha kazi ya Mungu ifanyike. Huyo mtu aliyepewa hicho kipindi atajibu kama alifanya sahihi, kama Mungu anavyotaka, au kama alifanya ya kwake, atajibu. Si kazi yangu kumsafisha, si kazi yangu kujisafisha. Halo? Si kazi yangu. Kuna watu wanakatishwa tamaa hata kusonga mbele. Sasa suppose mnaweka mle kwenye magrupu yenu kule, mnaweka topic, mnaanza kujadiliana, na kuna waumini wapya wengine wameongezwa mle. Akishaona hiyo hali, anachukia, ana left, anaacha kuwa hata kuja kanisani. Nani amempoteza? Msiweke vyakula vigumu mahali ambapo watoto wanapaswa kula vyakula laini. Kama kuna topic ya kujadiliwa, ilete kwa utaratibu. Tena kule kwenye magrupu ni vizuri tu. Mnawaambia watu, nataka watu wa wakili mtuletee safari presentation, tunataka tujifunze kwetu. Wanatufundisha hapa, tunajifunza. Kanisa linakuwa, lakini sisi mpaka naogopa. Nenda, nenda, ongea naye, umweleze umenikosa, akikusikia simama uombe, umempata ndugu yako. Hiyo ndio kanuni ya Biblia. Lakini ya kushambuliana huko kwenye mitandao, ni nani amewafundisha? Biblia gani mnatumia? No, tuna Madhabahu ya Mungu. Yesu kwetu ni rafiki, tunaimba kila jambo ni kwa maombi. Ngoja niwaambie kilichomfanya Daudi aje awe kiongozi bora si kwa sababu ya uovu wa Sauli. Alimheshimu Sauli kama mpakwa mafuta wa Mungu, na hata alipopewa fursa ya kummaliza akasema siwezi, maana huyu ni mpakwa mafuta wa Bwana. Aliomba na wanasikia Daudi wakati huyu mfalme aliyeasi huyu amemkataa Mungu, amemkataa anafanya kwake tu. Samueli anaomboleza, analia. Mungu anamwambia unamlilia wa nini? Huyu ameshanikataa. Nasema jamani, anamlilia. Lenyewe limekomaa tu. Komaa tu mwanangu, yani nzi lazima vie panono mwanangu. Wewe komaa tu. Ukiambiwa cha uzinzi unang'ang'ana. Oya oya, danso kibe, mama kibe. Yuko amekoma. Sauli ameasi. Hataki kumsikiliza Mungu. Daudi anamwombea. Na wakati anapigana kwenye vita kule, unajua huyu kijana alikuwa miaka 10 na kitu porini. Daudi anakaa porini miaka 10 na alishawekewa mafuta na Mungu kwamba ndiye mfalme anayefuata kwa Israeli. Lakini bado muasi anaishi ikulu, na aliye sahihi anaishi wapi? Porini. Umewahi kujifunza? Sasa sisi tunapambana. Ushawahi kuona mzee wa kanisa analipwa kwa hela? Shemasi analipwa kwa hela? Hata kama angelikuwa analipwa, should we fight? Hivi kweli tusukumane? No. Tukifanya hivyo tutakosea. Daudi anasikia majeshi ya Israeli anaenda kupigana, na yeye anatengeneza jeshi lake, anaenda anawapiga wale maadui. Mfalme anashinda, anasema tumewashinda. Kumbe Daudi amemsaidia. Hivi angeliweza? Daudi alikuwa na moyo gani? Mtu amekunusuru, ameshika mkuki, na wewe ukauona kabisa, unainama tu kidogo hivyo, unatulia kwenye ukuta, mkuki ukatulia. Huyo mtu utampenda? Usimuone Daudi ni mfalme. Kuna vitu alivyofanya zaidi ya unavyowaza. Biblia inatuandikia ushinde ubaya kwa wema. Aliushinda ubaya kwa wema. Ndio maana Daudi akasema, huyo Mungu anasema mwenyewe, Daudi ni rafiki yangu, anaupendeza moyo wangu. Ha? Mungu anafurahishwa na nini? Ukitaka kwenda kwa Yesu kuitengeneza madhabahu yako, nenda kwake kama ulivyo. Njoo kwa Yesu kama ulivyo. Jioni wakati tunaanza haya maombi nitaifundisha hiyo. Njoo kwa Yesu kama, na ni kanuni 7 tu. Kila siku nitakuwa nafundisha moja ya kukufanya urejee madhabahuni. Sasa najaribu kuonesha tu vile ambavyo tumebomoa kila kitu. Tuna muda mwingi, yani mtu heri muda wa maombi upunguzwe kuliko muda wa taarifa ya habari. Nimesemaje? Heri muda wa maombi upunguzwe, lakini sio kuangalia wale wa Filipino. Wachoni? Wapende wale. Wachoni wale. Wa Filipino wale. Heri muda wa maombi upunguzwe kuliko unyama mwingi. Anachukua mpira bara, anashika moyo. Jamani, tungefungwa goli kabisa. Anamruhusu huyu, anashika, wanamwachia yule wa mkabe kabisa. Umekuwa na kocha. Hizi ndizo madhabahu zilizovunjika hizi. Na Mungu analiita kanisa lake, anakuita wewe na mimi. Tumekosea. Maana kazi tuliopewa sisi, nendeni ulimwenguni. Hebu wasomee hiyo Mathayo 28 mstari wa 18 wende hadi 20. Hiyo ndio kazi kanisa limeitiwa.
Soma tu hapo.
Mathayo 28
28 18.
28:18 anasema, Yesu akaja kwao.
Yesu akaja kwao.
Akasema nao.
Akasema nao wanafunzi wale.
Akawaambia,
kama anavyosema na sisi leo. Na akasemaje?
Nimepewa mamlaka yote.
Yaani huko mbinguni.
Mbinguni na duniani.
Mbinguni na duniani. Yaani mimi Yesu anasema mimi kule mbinguni na mamlaka, na duniani na mamlaka. Sasa ukitumwa na mwenye mamlaka unaogopa nini? Na wauliza, ukitumwa na mwenye mamlaka unaogopa nini? Mmoja wa missionary aliyeenda kule kwa Putin kuhubiri Injili hivi karibuni tu, sheria za ile nchi ni kwamba huruhusiwi. Wakamkamata. Walipomkamata, akakamatwa na kamanda wa jeshi. Wakasema tutamtesa tu huyu, baada ya siku 4 mbona ataukana tu Ukristo wake? Ataukana tu huyu. Kwa hiyo wakaamua kumfunga ndani, wakamnyima chakula. Mungu ana mamlaka. Halo. Wewe kubali kazi yake tu. Fanya kazi yake, anajua atakavyofanya, atakavyokulisha. Leo unajua madhabahu zetu zimeharibika kwa sababu tuna muda wa kutafuta maokoto sana kuliko muda wa kutafutana na Mungu. Sasa walipomfunga siku ya kwanza hakuna msosi. Mtu wa Mungu amepiga magoti zake anaomba huko ndani. Ghafla paka anatokezea kwenye upenyo wa nyumba, kwenye gereza. Hey. Ameuma mkate slice moja. Akaja mpaka pale alipo mtu wa Mungu, akampa. Mtu wa Mungu naye akakumbuka fungu. Mimi silishwi na kunguru, nalishwa na paka. Akachukua ile slice, akakamega kale kasehemu alikong'ata paka, akakaweka pembeni. Ule mwingine akala. Siku ikapita. Kesho saa ile ile paka na mkate wake. Mtu wa Mungu akachukua, akakata kale kakipanda, akaweka pembeni. Siku ya tatu muda ule ule paka analeta mkate. Siku ya nne, si ndio alikuwa amepanga kumfungulia? Alipoenda kufungua, jamaa alipomkuta ana afya vile vile. Wewe tulidhani tutakukuta mtu dhaifu, wewe na uonekanaji una nguvu namna hii. Na masaa yale ya chakula yalikuwa yanakaribia, paka anaingia tena na mkate wake. Akamwambia hivi, sasa unajua Mungu ana njia. Hiyo ndio ilikuwa njia ya kumuongoa mkuu wa majeshi. Lakini kama hatujaenda kazini, hii miujiza mtakuwa mnaisikia tu. Kama watu wa Mungu hatujaamua kwenda kazini, ila aliyotutuma Yesu, enendeni ile. Utakuwa unasikia tu. Utakuwa unasimuliwa tu visa. Sasa akamwambia, nilikwambia Mungu ana nguvu, naye amenilisha siku zote tatu ulizosema sitapata chakula, mimi nimekula, na ushahidi ni huu. Siku ya kwanza nilikula mkate kipande hiki hapa. Siku ya pili nilikula mkate kipande hiki hapa. Siku ya tatu nimekula kipande hiki hapa. Na sasa hivi si mbali ninakula siku ya nne. Angalia pale. Paka naye amepiga pozi kwanza, anaweka ushuhuda. Hey. Wewe una beti. Mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani, sio kwa kubeti. Chana mkeka mwanangu, yani mkeka mkeka. Madhabahu zilishabomoka hizo, uelewe. Mungu anatuita. Ndipo yule mkuu wa jeshi alipoangalia, unajua yule ni paka wake.
Paka wake. Alafu akasema, mbona huyu ni paka wangu? Alafu huo mkate si ndo nimeweka kwenye kabati? Sasa hubiri ilikuwa rahisi tu, akamwambia sikiliza, Mungu ameona kwa sababu wewe ndio uliyetoa amri ya mimi nisile, anilishe kupitia mifuko yako mwenyewe. Hakuwa na cha kusema tena zaidi ya kusema yote namtolea Yesu. Tukikubali kazi aliyotuita Mungu, tutafanya mambo makubwa sana. Na hii ndio kazi inayopigwa vita na shetani. Anatamani atugawanyishe. Huyu amsukume huku, ukishaenda kujigonga kwenye ile ukuta shauri yako, huyu amsukume huku akatumbukia kwenye shimo, akatumbukia kwenye nini. Shetani anafurahi, anasema hapa sasa ngoma haiendi hapa. Halafu na sisi tunadhani tuko salama. Ahabu alikuwa ameharibu kwa sababu aliamua kuharibu mahali pa Bwana. Na sasa akasimamisha maashtoresi hayo, mabaali hayo. Watu wakapigwa njaa. Na mimi nawauliza watu wa Mungu, leo kanisani njaa ipo haipo? Watu wanarudi nyuma kwa sababu hawajui mafundisho. Tumebaki na migogoro tu. Nani hicho kikundi kinachoongoza? Na tutahakikisha kwenye kibaraza tunatengeneza kingi. Ninyi watu nyinyi, amkeni tutengeneze madhabahu ya Bwana. Tuacheni hayo. Unajua wangemweka fulani. Nani fulani ndo anaweza kabisa hiyo idara. No. Alikuwepo Sulemani, aliandika, alikuwa na hekima kuliko wanadamu wote, lakini alipita. Alikuwepo Nebukadreza, alikuwa mfalme aliyetawala dunia yote na ufalme wake ulijawa dhahabu, lakini alipita. Sikilizeni, kwa Mungu sisi tu kama hivi vidole, kila kimoja kina nafasi yake. Ikifika saa ya haka kadogo, kaache kaendelee. Idara ya vijana na watoto. Lakini ninavyopigwa mateke, wakitaka kufanya hivi wanaimba kwa kuremba mno mpaka wafanye mikono. Siku ile Yesu akirudi. Sasa na wewe ulikuwa na mapozi. Waache nao saa yao. Unajua hii dunia, shetani anaweza kukugonga mahali ambapo hata hukutarajia. Wewe unadhani ni kadogo, unaanza kuumiza wengine. Wafundishe kama wanakosea, fundisha. Fundisha. Kulaumu hakujengi. Fundisha. Lakini ndio maana hata sasa hapa nafundisha, tumemkosea Mungu. Kweli kabisa, frankly speaking, nazungumza. Tumemkosea Mungu, watu wa Mungu. Hii dhambi ya kukaa tunatafunana wenyewe hizi, hatuwezi kuwa salama. Migogoro ya miaka nenda rudi. You don't forgive. Wewe umemkosea Yesu mara ngapi? Na wamwendea kwa magoti na anakusamehe. Why should you forgive? Kwani usisamehe? Kwani usisamehe? Yeye amekutendea jambo gani hilo? Samehe. Samehe ndugu yako. Kule GC kuna mhubiri mmoja analea pale Andrews. Mhubiri, good, a very good speaker. Mhubiri. Alafu kuna mwingine tena. Kumbe anapohubiri huyu mwenzake, huyu anajawa wivu. Anachukia kabisa. Mwaka 2015 kwenye session alipohubiri, wote walikuwa wamepewa presentation za kuhubiri. Sasa huyu anayeonewa wivu hajui kama huwa anaonewa wivu. Akafundisha, akafundisha, akawaita wajumbe wa session kwa ajili ya maombi.
Na akamuita yule mhubiri mwenzake ili aje afanyeje jamani? Aombe. Alipopewa maiki akasema, jamani, kabla ya kuomba, naomba leo niungame dhambi yangu ya miaka mingi. Nimekuwa nikichukizwa na mhubiri huyu, maana kila akihubiri naona kama anahubiri ya kwangu ambayo zilikuwa nondo zangu ningefundisha. Nimekuwa nikikereka na dhambi hii muda mwingi, naiungama leo dhambi hii, mnisamehe, nisamehe. Hivi kweli si ni jambo la kutisha? Yaani mimi nimuite mtu aje kuomba hapa baada ya kuhubiri, nimuite mtu kuja kuomba halafu tena aanze kuungama. Session ikageuka, watu wakaliliana. Ni heri alitumbua jipu lililokuwa linamtesa rohoni. Hautakuwa na faida yoyote kwa kubaki na kinyongo moyoni, kiasi kwamba hata maombi yako hayasikiwi popote. Maana mtu yeyote mwenye chuki, maombi yake ni chukizo mbele za Mungu. Sasa imekufaidia nini kukaa kanisani? No. Mungu anatuita turejee madhabahuni. Kila mtu aheshimu kile alichoweka Mungu ndani ya mtu fulani, lakini vyote vikatumike kwa utaratibu ili mwili wa Kristo upate kujengwa. Sasa nimalize hivi. Baada ya Eliya kuwa ameambia rudi sasa ukajionyeshe tena, Ahabu akatuma akamwita huyo Obadia akamwambia, sikiliza, tugawanyike, uende huko na mimi niende hivi, tuangalie mahali ambapo labda tunaweza kupata vimajani majani ili hawa punda. Hebu angalia, mfalme anathamini punda na ng'ombe na ngamia, hathamini watu. Mfalme kiongozi, ukithamini maokoto yako kuliko kazi ya Mungu aliyokuitia, ndio unajishona njaa kila siku. Wewe ni mwimbaji, uliitwa kwenye kwaya ya vijana, ukaja hapo ukajitoa hapo, ukaombewa mbele za Mungu, alafu saa hii huimbi. Ole, umeutafuta mwenyewe huo ole. Mwimbaji wa kwaya kanisa, hii kwaya ina watu 50 na you don't even come kwa mazoezi, umebaki na mambo yako tu, maneno maneno. Nataka niwaambie, ukishathamini kazi yako kuliko yeye aliyekuita, njaa nyumbani mwako haitaisha. Njaa haitaisha. Matatizo hayataisha. Sisemi ukimheshimu Mungu hutajaribiwa au utapata matatizo, lakini hayo mengine wayatafuta mwenyewe kwa sababu umeamua kutomtii Mungu. Ukishindwa kumtii Mungu, nikishindwa kumtii Mungu, hakuna kitu nitafanya. Sasa walipogawanyika, Obadia alipoenda tu hivi, sasa akakutana uso kwa uso na Eliya. Akamfahamu, akasema, "Ee Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu, ni wewe Eliya, mtumishi wa Mungu aliye hai?" Akasema, ndiye, ni mimi. Sasa nakutuma kwa mfalme, kamwambie leo nataka nionane naye. Oh Bwana wangu, hakuna mahali mfalme hajatuma mtu, iwe ni katika nchi za jirani, iwe katika mabonde, iwe katika milima, iwe mahali popote, ametuma kukutafuta na hawajawahi kukupata. Iweje mtumishi wa Mungu, si unaiweka roho yangu kitanzini? Maana nikiondoka hapa na kwenda kumwambia mfalme, itakuwa roho wa Mungu atakuchukua akupeleka anakotaka, na hivyo utaonekana mimi nitauawa. Eliya anamwambia, sikiliza, usiogope.
Leo nataka kuonana na mfalme. Basi akaenda. Kaenda akamwambia Ahabu, nimekutana na Elia. Ahabu anapoambia hivyo, umekutana naye? Hey, hebu twende. Akaalika watu, twende. Wanapofika hata salamu hamna. Salamu ya mfalme ni hii. Ndio wewe mtabishaji wa Israeli. Ni wewe mtabishaji wa Israeli. Nabii anamjibu, si mimi ila wewe. Maana akazitaja na sababu, umebomoa madhabahu ya Mungu, umesimamisha mabaali na umefanya miungu ya hao mabaali na Masores kuwa ndo miungu yako. Na mfalme nabii anamwambia, sasa sikiliza, kaniitie manabii wote 450 wa Baali na wale wengine 400 wa Ashtoreth. Kwa hao walikuwa mia ngapi? 850. Kweli wakaitwa. Elia ameonekana. Na mimi nataka niwaulize, tutajifunza huko mbele, lakini nataka niwaulize, hivi Elia anaposimama pale na wale manabii wako pale, unadhani nani alionekana mtabishaji? Hata kwa Waisraeli wenyewe, nani alionekana mtabishaji? Na wauliza. Yaani hawa watu wamepigwa njaa miaka 3.5. Mifugo yao imekufa. Wameharibikiwa maisha, uchumi wao mbovu, kwa sababu ya neno alilolisema Elia siku ile. Na mimi nawauliza, mnadhani nani aliyeonekana mbaya? Lazima Elia aonekane mbaya. Kanisa lisipoenda huwa analaumiwa nani? Kanisa lisipoenda huwa analaumiwa nani? Lakini kumbe naweza nikawa mimi mwenyewe kule nyumbani na maastores, mamiungu niliyoyafanya ndio yanafanya kazi ya Mungu isiende. Sio wala huyu kiongozi. Elia alikuwa na hatia gani? Ndipo akawaambia, sasa mfalme, mtuletee ng'ombe wawili. Ng'ombe wawili tu. Tutafanya hivi, tutajenga madhabahu. Na sasa ndo naomba unielewe vizuri hapa. Tutajenga madhabahu. Moja ya hawa mabaali na nyingine ni ya nani? Ya Mungu. Sasa unafikiri ya Mungu ataijenga nani? Ataijenga nani? Ndio maana kazi ya Mungu inanitegemea wewe na mimi. Na kwa sababu ya heshima Mungu aliyotupa, ndio maana tunafanya kazi yake. Angeweza kuikomesha saa yoyote, lakini anatushirikisha. Ndio maana kuna wengine amewapa kudadavua hili liunabii la matukio yanayoenda kufunga historia ya dunia. Maajabu ya shetani huku. Bana, haya mambo mazuri sana haya. Haya tutaendelea kuyajifunza Mungu anavyosaidia kurudi madhabahuni. Lakini sikilizeni. Elia akawaambia, jamani, ninyi ni wengi, anzeni. Wakaanza saa 2 asubuhi. Saa ngapi jamani? Wakatengeneza. Sasa unadhani, hebu naomba watu 12 vijana vijana hapa mje. Nitaomba tu mwende moja kwa moja nje, kila mmoja akaje na jiwe. Kila mmoja akaje na jiwe. Nataka tuonyeshe mfano kidogo hapa. Tunapoenda kumaliza. Fanyeni haraka. 1 2 3 4 5 6 7. Bado watano. Leteni mawe, leteni mawe, leteni mawe. Hebu wakati huo msomaji tusome kidogo. Wakati analeta. Wasije akasema alikuwa anasimulia tu. Sijui hata imeandikwa wapi. Imeandikwa hiyo.
Anza mstari ule, Wafalme wa Kwanza 18.
Mstari wa ngapi?
Anza mstari wa 30.
Maandiko yanasema, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi.
Hebu tulia, tulia, tulia. Tumeanza mbali sana. Anzia wa 20.
Wangapi?
Wa 20. Kila mtu anajiwe, leteni mawe.
Hawajafika 12 hao.
Nimekwambia.
Fungu la 20 anasema, basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote.
Mbona hajafika jamani? Wamekosekana wanne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bado wanne. Watuletee mawe hapa. Vijana. Tusome.
Fungu la 20 anasema, basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote.
Ndio.
Akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmel.
Akawakusanya hapo Karmel. Twende, soma, soma, soma.
Naye Eliya akawakaribia watu wote.
Akawakaribia akawaambia.
Akanena.
Akasemaje?
Mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Sikiliza, yani hawa watu wamekusanyika. Kwanza wanashangaa kumuona Eliya. Hivi kumbe yupo. Alafu hawasalimii. Bwana ni mwema. Anapofungua mdomo anasema mtasita sita katika mawazo mawili hata lini? Kama Mungu wa mbinguni ndiye Mungu, mfuateni yeye. Na kama ni Baali, basi mfuateni yeye. Ilikuwa laini.
Ngumu hiyo.
Yaani ukali ni ule ule. Kama Bwana aishivyo, nasimama mbele yake, hakutakuwa na umande wala chochote mpaka miaka 3 ipite. Jamaa akatoweka. Hapa anakuja kuonekana anasema hata lini mtasita kwenye mawazo mawili. Twende mbele, soma haraka. Malize maana nimegundua tuna huduma kumbe mahali fulani.
Fungu la 21. Na Eliya akawakaribia.
Akawakaribia.
Akawakaribia watu wote. Twende fungu la 22 pastor.
Twende, twende.
Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia.
Mimi nimesalia.
Mimi peke yangu.
Peke yangu.
Nabii wa Bwana.
Nabii wa Bwana naye waambie ukweli.
Lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Wako 450 wa Baali.
Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili.
Mtutolee ng'ombe wawili.
Wao na wawachagulie ng'ombe mmoja wa mkatekate na kumweka juu ya kuni.
Mmoja mkatekate, wao wa mkatekate. Sasa tutengeneze madhabahu kwanza. Ya kwanza ni ya Baali. Ya Baali mnadhani mna ikoje? Ni ya kisasa, ni ya kizamani? Lazima iwe ya kisasa, nzuri, inayopendeza. Imepigwa nakshi vizuri, inang'aa, ina marumaru, inang'aa vizuri. Sasa angalia tutengeneze ya Bwana. Hebu leteni mawe Bwana. Geukeni tu hivi mlete moja moja. Tuyapange hapa. Muone ya Bwana ilivyokuwa. Jamani, haya mawe yanafanana? Yanafanana? Hilo nalo lazima mlijue. Aha, haya ni manne. Lazima yaanze manne tena. Yaani unaweza ukashangaa kwamba hii madhabahu mawe 12 yameisha. Mbona kama hajaisha? Yameisha kweli? Haya, angalieni sasa kati ya hii na hii. Wewe ungechagua wapi? Kwani ungechagua wapi? Kishamba kishamba, mambo ya zamani. Na hawa watu 400 na wakaanza kuomba. Nawashukuru sana vijana, mnaweza kurudi tu. Wakaanza kuomba tangu asubuhi. Wanazunguka mimbari yao. Bali utusikie. Na nyinyi mnaitikia huko, bali utusikie. Bali utusikie. Bali utusikie. Bali utusikie.
Bali utusikie. Nakwambia walizunguka toka hiyo asubuhi. Biblia inasema ikafika mchana, adhuhuri sasa. Elia akawasogelea tena. Hilo unajua kiburi cha Yesu nacho ni kipo bwana. Mwiteni asikie. Labda amelala, sharti amshwe. Wacha maneno. Yaani akawasogelea, akawasogelea, akamwambia aitwe, aitwe, mbona haonekani? Kakimbilia wapi? Kachikichia wapi? Kala kona? Aitwe. Alipowadhihaki hivyo wakasema ngoja tuongeze mbinu ya pili. Wakaanza kujichana chana nyembe. Chana chana. Bali utusikie. Wanajichana wote, manabii 450 wote damu, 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 damu. No fire. Hakuna moto. Ilipofika saa zamu ya 4 ya sadaka ya jioni, saa 9, ambayo ndio ilikuwa kafara ya mwisho. Na saa 9 mnajua Yesu Kristo alikata roho. Ndipo Elia akawaambia watu sasa, mstari wa 30. Akawaambiaje?
30. Kisha Elia akawaambia watu wote, nikaribieni mimi.
Nikaribieni.
Watu wote wakamkaribia.
Wakamkaribia. Watu wakatoa macho hivi. Mkaribia Elia. Akaanza kufanyaje?
Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
Akaanza kuitengeneza madhabahu ya Bwana Hiyo ambayo imevunjika.
iliyovunjika.
Toleo la Kiingereza linasema destroyed. Akarestore. Ilikuwa destroyed. Nani walidestroy? Watu waliamua kuivunja. Kwani nani aliyekuambia kuacha maombi asubuhi nyumbani? Kwani nani aliyekuambia kuacha maombi jioni? Kwani nani amekwambia uache maombi usiku? Nani amekwambia? Unaweza kusema ni nguvu ya Mungu. Kwani nani amekwambia ule zaka na sadaka? Nani kasema? Akaitengeneza hii madhabahu. Halafu
moja anasema Elia akatoa mawe 12.
Akachukua yale mawe 12 tumeleta hapa.
Kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo.
Kabila za wana wa Yakobo ndio.
Aliyejiliwa na neno la Bwana.
Ndio akaambiwa.
Kuambiwa jina lako litakuwa Israeli.
Utakuwa Israeli ndio. Twende.
Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo.
Akaijenga.
Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo.
Akamaliza kwa mawe hayo.
Katika jina la Bwana.
Mawe hayafanani. This church cannot have uniformity ya tabia za watu. Wako wenye tabia za hivi kama hili jiwe, wako wa hivi, lakini ndio wanaojenga madhabahu ya Bwana. Hakuna wa kudharaulika. Wote they are inclusive. Wote wako hapa. Ninataka kuambia mtoto wa Mungu, hapa pakituharibikia hapa. Ndio maana tuna kazi ya kuanza kukosoana. Yaani naye angekuwa nani yeta, mengine angekuwa na yaacha. No! Ni type ya jiwe lake. Ni aina ya jiwe lile. Mmeo hawezi kufanana na Baba John kule. Mume wako atabaki kwa Baba Sara. Na Baba John atabaki kwa baba nani? Wala mkeo hatawahi kufanana. Ukielewa madhabahu vizuri, hata ndoa yako ina amani. Kisha elewa hapo. Kuna watu, hii miamba, hii ni igneous, mwamba mgumu. Lakini hapa kuna metamorphic. Hii hapa inabubujika tu, hii unaweza ukaivunja vunja ikaisha. Lakini nalo ni jiwe linajenga ufalme. Hakuna wa kumdharau mwenzake. Nataka niwaambie katika ibada ya mchana wa leo, tumemkosea Mungu kwa kusimamisha ibada zetu wenyewe.
Na mimi mchana huu ninaomba Mungu tu anisaidie kupitia Roho wake Mtakatifu. Ikiwa kanisa la Igoma kuna mtu anasema kweli sisi Igoma toka tumeanza haya maisha, ninadhani kuna haja ya kwamba Mungu atusaidie kuwa na roho ya uamsho na matengenezo, tutengeneze mambo yetu. Ninaona kabisa moyoni kuna haja ya uamsho na matengenezo. If that is your prayer, kwamba ni kuna haja hiyo ya kutengeneza mambo. Wakati tunaimba hapa, uje tu kwamba mimi ninahitaji matengenezo kwa ajili ya kanisa langu, nahitaji matengenezo kwa ajili ya nyumba yangu, nahitaji matengenezo kwa ajili ya mambo fulani, na yajua mwenyewe, Mungu anajua nahitaji matengenezo. Ndio ujumbe wa kurejea madhabahuni, ili ijengwe isimame na moto. Baada ya Elia kuwa ametengeneza, Biblia inasema baada ya Elia akasema, tulikuwa tumeambiana tusiweke moto chini, akachimba mfereji huku chini, chimba mfereji wa maji, ishara ya rehema, ishara ya neema. Mungu huwapa watu nafasi ya pili. Moto ulioshuka, ishara ya Roho Mtakatifu. Maana hawa wakikubali kufinyangwa na yeye wanafaa, na atawajaza nguvu ya Roho wake Mtakatifu. Hawawezi kupata Roho Mtakatifu ikiwa kila mmoja ana roho wake huku, huyu kule. No. Kama unaona kweli Mungu, kanisa langu linahitaji matengenezo, mimi mwenyewe nahitaji matengenezo, Mungu tusaidie. Tunahitaji kunia kitu kimoja, tuwe roho moja. Nataka nimjue Yesu. Napoimba wimbo nakusihi, na roho hiyo ya matengenezo ikiwa iko ndani, wewe wala usiogope. Just come. Tuna Mungu anayetupenda sana. Nimewaambia moja ya kanuni nitakayozungumza jioni, njoo kwa Yesu kama ulivyo. Come to Jesus as you are. Usingoje kuonekana mwema. Usingoje kuonekana kwamba umetakasika. Njoo hivyo hivyo. Hata kama utasimama wengine wanasema leo kaenda. Come. Heri kuiokoa nafsi yako ukaacha wanadamu wakakudharau, wakakuzomea huko, but you are safe. Uko salama. Njoo, usiogope. Mtazame huku mbele tu, wala msitazame huko. Just come. Taka nimjue Yesu. Praise him. So we sing. Nahitaji kanisa langu. Bwana tujalie roho. Fanye kazi yake. Utandawaza hamna mahali utatupeleka, tutaishia humu humu. Nataka nimjue
Yesu,
na
nizidi kumfahamu,
nijue
pendo lake tu,
wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nifahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu. Njoni, njoni, njoni. Songa hata huku. Njoo hadi huku nyuma. Njoo tu. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, anenapo kitabuni, Kwangu zaidi zaidi. Njoni tu, njoni watu wa Mungu. Yaani hapa ni kitu nyingine hii. Nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka tena zaidi. Nataka tena zaidi. Daima kupambanua, daima kupambanua mapenzi yake nifanye yale yanayompendeza. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nikae naye, nataka nikae. Tafuta nafasi, tafuta nafasi, piga magoti kwa mazungu, tapiga magoti, piga magoti. Nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Mchana wa leo Mungu anatupenda, na bila rehema yake ya kuja hivi mbele zake, kwani sisi tutaponaje? Tutaponaje sisi? Israeli, wakati Eliya amesimama, akatwaa yule ng'ombe, akamtengeneza, akaweka pale. Sikiliza ombi lake Eliya. Eliya anaomba, mstari wa 36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana Mungu ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza ile sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwepo katika mfereji. Na watu wote walipoona Wakaanguka kifudifudi wakisema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Hivi ndivyo itakavyokuwa katika kanisa la Igoma. Kwa kuwa Mungu aonaye nafsi zetu amegusa nafsi yangu, amegusa nafsi ya kila mtu, na ndiye amesababisha tumepiga hatua kuja hivi mbele zake, madhabahuni pake tumekuwa salama. Moto ulao ukatao dhambi, uvunjao kuta, utateketeza kama ulivyoteketeza mawe. Ishara ya moyo mgumu wa mwanadamu sio taka badiliko. Tukiwa tunafumba macho sasa katika kuomba, muombe Mungu na kusihi, tumia tu vizuri hizi dakika chache. Patana na Mungu. Mshukuru kwa kutuita hivi sabato ya leo. Ni kweli tumeharibu, tumevunja madhabahu yake. Watu waliotutazamia kwamba tungewaongoza katika njia ya haki, badala ya kuona hiyo haki wameona ovyo zaidi, na tumepeleka mbali na Mungu. Kwa zamu yangu nimewaiteni mbele za Bwana. Sijawaita mbele zangu, maana mimi sina kitu. Nimewaita kwa Mungu anayewapenda. Huyu ndiye anawathamini. Huyu ndiye anajua kuondoka kwenu, kuketi kwenu. Hakuna hata njia moja asiyoijua. Na kama angeamua kuleta kila jambo wazi hapa, wajua kila mmoja asingetamani kuona. Huyo ndiye anastahili. Mtafuteni yeye. Tafuteni uso wake yeye. Na ibada ya leo ikatie muhuri ya kwamba hatutasikia tena mtu wa kutugawanyisha, maana tumeitwa kuwa kazi moja. Mipango ya kanisa ndio tutakayofanya kazi nayo, ili utume wa Kristo udhihirishwe kweli kweli katika milima hii, katika mawe haya, katika maeneo haya Igoma. Wanaume, wanawake kanisani waandaliwe kwa ufalme wa Mungu na waandae wengine kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Baba wa mbinguni, wewe ndio umeandika katika kitabu chako cha Zaburi ya 139, maandiko ukisema, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Mstari wa 5 unasema, niende wapi nijiepushe na uso wako? Maana hata kama ningepaa mbinguni, huko nako upo. Ningekufanya kuzimu kwa makazi yangu, huko nako uko. Ningeteremka chini vilindini mwa maji, huko nako uko. Hakuna mwanadamu aliyekuja mbele zako mchana wa leo, Mungu uliye hai, asiyejulikana machoni pako. Ninakusihi Bwana, ufanye rehema, usamehe dhambi, makosa na uovu wetu, tusamehe. Tumefanya ibada za sanamu za kutosha. Tumewacha uso wako. Tumetafuta kukosoana sisi kwa sisi tu. Ndio maana unaona mioyo yetu imejaa chuki, imejaa uchungu. Huku nako Baba unajua.
Maana wewe umeandika katika Yeremia, moyo huwa ni mdanganyifu, lakini katika Ezekieli unasema utatupatia moyo wa nyama, unaondoa moyo wa jiwe. Nakusihi mchana wa leo, ikiwa yuko mtu amekuwa na uchungu mno na jambo fulani kiasi kwamba limechukua muda mrefu, limemuumiza hata afya yake, limeumiza hata mwitikio wake na jamii, mchana wa leo umtue huu mzigo, maana yeye hawezi, hawezi. Hayo makadokado yote Yesu nayajua, vile tunavyoweza kusemana vibaya, vile tunavyoweza kukosoana katika walimu wa kwaya na kila mtu na mwenzake, tunavyokosoana Yesu unajua. Twaketi vikao visivyo na mwenyekiti, twaunda namna zetu mbalimbali na njia zingine za chocho ambazo unazijua. Naiungama dhambi hii mbele zako Baba, tusamehe, tuhurumie kabisa kama ulivyomhurumia Israeli. Japo alitanga mbali, akafuata miungu, akafanya mengi yasiyokupendeza. Mungu, ndio maana umesema umempenda mwanadamu kwa pendo la ajabu. Kamba zako za upendo ndizo zinazomwita ikataa hii dhambi. Mchana wa leo mweke huru, mweke huru binti yako, mweke huru kijana huyu. Ninyi mashetani, masambwa, majini mwenye kuwaumiza watoto wa Mungu, wameshinda kwa damu ya mwanakondoo. Hawawezi kuwa mateka kwenu tena. Mliwaletea tamaa mbaya za dunia, zimewafanya wameenda huku na huku, wametangatanga. Leo chapa za Yesu, moto ulao unachukua, wanabaki salama mikononi mwa Yesu. Asante Yesu kwa wokovu wako mkuu. Asante kwa ushindi ambao umetupatia. Asante kwa umoja ambao utatupatia, na ambao wale walioona Igoma iliyoparaganyika hawataiona tena, wataiona Igoma moja iliyoshikamana. Mioyo ya wazazi imeelekea vijana wao, na vijana wamewaelekea wazazi wao. Kanisa lililoshikamana lenye upendo kiasi gani! Na ikiwa basi yuko yule adui mwenye kutamani kuendeleza yaliyopita, mwenye kuendelea kutaka tuvurugane, turudi tena katika matope kama nguruwe, mkemee, mkemee huyo. Simama mwenyewe na kanisa lako. Katikati hapa tumekuja Bwana, wengine kwa sababu hiyo tuliugua. Mchana wa leo, kama unaudhia, una maumivu, una ugonjwa, naomba kwa imani tu jishike tu hapo kifuani. Kwa imani jishike hapo. Baba Mtakatifu, wataenda wapi watoto wako hawa? Wewe ndiyo tabibu. Sijaelewa hata sasa. Nalipokuwa katika zile semina, mkono huu uliugua kiasi kwamba sikuweza kuunyosha wala kuupeleka pembeni, lakini ni wewe uliyeniponya siku ile ya Sabato. Sijiiti kuwa ni mwenye haki, lakini najua wema wako ulivyo mwingi. Hawa watoto wako walioshika vifua vyao, ishara ya mkono wako kuwa umegusa, teketeza namna zinazowatesa, vunja hayo magonjwa mbali, maana ni siku ya Sabato, wewe uliponya watu, na siku hii ponya watoto wako, achilia baraka yako ya afya, wasaidie watoto wako hawa. Hata kama alikukosea Baba, neema yako itoshe, Wafundishe iliyo vyema, waishi kulingana na mapenzi yako. Wako wanandoa, wako vijana, wako wazee, na wakabidhi wote mikononi mwako. Na watoto wetu wa thamani hawa walinde. Tunapoahirisha ibada hii mchana huu kwa ajili ya huduma zingine, ututangulie Baba, utulinde mwenyewe, utunyweshe mwenyewe, tuishi yaliyo mapenzi yako tukiwa hapa duniani, na kisha tufae kwa uzima milele. Wako vijana ambao huenda walikatishwa tamaa wakaacha kuimba kwaya, lakini wewe unajua umeweka vipawa ndani yao. Hao nao uwashike na mkono wako, washike na mkono wako. Wako hata waliojitoa kwa ajili ya kuimba kwaya ya kanisa, hawa nao washike na mkono wako. Hawatafaidika na chochote kwa kukubali maneno ya mtu fulani tu akawavunja moyo. Ninakuomba Yesu, kama ambavyo umetusamehe, ikiwa basi lilikuwepo jambo lingine gumu mno, tuwezeshe kupatana, tuwezeshe kupatana, tufanye kuwa timu moja, tufanye kazi yako kwa utukufu wa jina lako, maana ni wewe utakayeinuliwa na ndiwe unayestahili kuitwaa sifa na utukufu milele. Maana ndivyo tuombavyo tukikumbuka ulivyotufundisha kwamba mkitaka kusali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Tupe leo riziki zetu, tusamehe deni zetu kama nasi tuwasamehe deni zetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Bwana wabariki na mwenende na amani yake.
Shukrani kwa wote ambao wamekuwa wakitufuatilia kupitia In the World Channel Tanzania, lakini wewe pia ambaye umekuwa nasi katika masaa haya ya ibada takatifu katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Igoma. Kwa niaba ya timu nzima ya In the World Channel Tanzania, mimi ni Mary Mgao.